Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya 9 kati ya siku 10 ambazo Bwana ametupatia za kufunga kwetu na kukaa mbele zake kwa ajili ya kupata neno lake. Naamini tangu tulikotoka mpaka hapa tulipofika kuna kitu ambacho Bwana ameendelea kufanya ndani yako, na basi tunamwamini kwamba mpaka itakapofika siku ya kesho lile ambalo Mungu amelikusudia litakuwa limekamilika. Basi tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunakushukuru e Bwana kwa siku hii ya 9 miongoni mwa siku 10 ambazo umetupa mbele za uso wako. Asante kwa neema ambayo Bwana imetuchukua mpaka hapa tulipofika. Bado tunahitaji neema yako zaidi e Bwana, ituatamie katika Roho Mtakatifu. Nitumie mimi e Bwana kuzungumza na watakatifu wako, kuzungumza na kanisa lako e Bwana across the country, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Neno hili Roho Mtakatifu ukalivumishe, ukalikutanishe e Bwana na roho za watu wako, na kwa sababu hiyo ukawarejeze wote kwa Bwana Mungu wao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi utakumbuka kwamba kichwa cha semina yetu kina maneno yanayosema uwezo wa kukumbuka unavyoweza kudumaza, unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Uwezo wa kukumbuka unavyoweza kudumaza au kukuza imani yako. Na vifungu vya maandiko ambavyo tumekuwa tukienda navyo vinatoka kwenye ile kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 13 mpaka wa 16. Biblia inasema namna hii: hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulisema kwamba mkazo na msisitizo wa Roho Mtakatifu upo katika kutuondolea hali ya udumavu wa imani na kutufanya imani zetu zikue. Sasa kati ya vitu ambavyo amekuwa akisema na sisi Roho Mtakatifu ni maeneo au mambo ambayo unapaswa kuyakumbuka, ambapo utakapoyakumbuka yenyewe yanafanyika kama lango la kumfanya Mungu ashuke ndani yako na kukupa neema ya kufanya imani yako ikue. Imani yako inapokuwa, manake unakuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Unapata neema ya kuona kule ambako Mungu anataka uelekee, na kwa sababu hiyo utakuwa unaongezeka na kukua kila wakati. Lakini kuna vitu ambavyo ukivikumbuka shetani anavitumia kudhoofisha imani yako. Anavitumia kudhoofisha imani yako. Sasa leo nilifikiri kwamba ningekwenda kwenye vile vitu ambavyo ukivikumbuka vinadhoofisha imani yako, lakini Roho Mtakatifu amenipigisha break, maana tumeshaongea vitu ambavyo unatakiwa uvikumbuke. Tumeongea vitu kama vinne.
Vinne vitano. Tuliongea kwa habari ya kumkumbuka Mungu, tukaongea habari ya kukumbuka hapa duniani hatuna mji udumuo, tukasema tunakumbuka nini tena? Maneno ya mitume na manabii. Tukasema nini tena? Kukumbuka ni wapi ulikoanguka. Na hili leo ni jambo la tano na la sita, nitaunganisha hapa. Jambo la tano linasema kumbuka hali yako kabla hujaokoka. Kumbuka hali yako ilivyokuwa kabla hujaokoka. Shetani atataka sana kukusahaulisha kwa sababu anayo malengo. Lakini Mungu anataka sana kati ya vitu utakavyopaswa kukumbuka, ukumbuke hali yako, sio hasa matukio, hali yako kabla hujaokoka. Labda nikikusomea andiko unaweza ukapata picha nzuri zaidi. Tusome kwenye Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 na ule mstari wa 12 mpaka wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 12 mpaka wa 15. Anasema hivi: ikiwa nduguyo mume wa Kiebrania au mwanamke wa Kiebrania akiuzwa kwako, naye amekutumikia miaka 6, basi mwaka wa 7 muache huru aondoke kwako. Nawe utakapomwacha huru aondoke kwako, usimwache aende zake mikono mitupu. Umwangalie kwa wema katika kundi lako na sakafu yako ya nafaka na kinu chako cha divai, mpe kama alivyokubarikia Bwana Mungu wako. Angalia mstari wa 15. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akakukomboa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mimi nakuamuru neno hili hivi leo. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya kukumbuka kwamba ulikuwa mtumwa. Mungu anataka hali hiyo isitoke katika kumbukumbu zetu, kwa sababu anawaeleza watu wake hapa kwa habari ya watumwa waliokuwa wanawamiliki. Anawaambia ikifika mwaka wa 7 mtawaachia huru, lakini mtakapowaachia huru msiwatoe tu kinyama kinyama namna hii. Hakikisheni mnawaachia na baraka kama Mungu alivyowabarikia. Anasema wapeni hiki, wapeni hiki, wapeni hiki, waende zao kwa amani. Alafu anasema hivi, kwa sababu gani unafanya hivi? Kwa sababu kumbuka, na wewe uliwahi kuwa mtumwa na Bwana akakuweka huru, akakukomboa. Kwa hiyo kwa nini Mungu anataka huyu mtu akumbuke kwamba alikuwa mtumwa? Anachotaka akumbuke ni ile hali yake ya kukumbuka imtengenezee hali ya huruma ya kuwahurumia wengine, kwa sababu asipokumbuka kwamba yeye alikuwa mtumwa hawezi kuwa na huruma juu ya watu wengine. Kama huwezi kukumbuka kwamba na wewe siku moja ulikuwa hujaokoka, ulikuwa huko kwenye dhambi, usipoweza kukumbuka, hutaweza kuwahurumia wale walio kwenye dhambi. Hutaweza kuguswa na mateso na maisha ya dhambi unayoishi nayo. Kwa hiyo anasema kumbuka kwamba na wewe uliwahi kuwa mtumwa kule Misri, lakini Bwana alikuja kwa huruma zake akakukomboa, akakutoa. Tena alikutoa ukiwa una mali mengi, ulitoka Misri ukiwa una mali mengi. Kwa hiyo na huyo mtumwa atakayekuwa chini yako, unapomwachilia anakwenda, kwa lugha ya sasa tungesema umekaa na house girl. Sasa house girl unamwachilia anakwenda kwa, usimwache aende mikono mitupu. Kama kuna vigauni gauni mpatie, Kama kuna vijihela vya nyongeza mpatie, kama sijui kuna cherehani mpe, akaendelee na maisha yake. Msaidie atoke kwako akijua alikuwa anakaa na mtu wa Mungu, kwa sababu unakumbuka na wewe na wewe ulikuwa kwenye hali ya utumwa, Bwana akakusaidia, Bwana akakukomboa. Lakini jicho la Roho Mtakatifu limeona, limeona na limeona kwamba watu hatukumbuki, especially sisi ambao tumeokoka, hatukumbuki hali zetu kabla ya kuokoka. Hatukumbuki kwamba Bwana alituokoa, kwamba Bwana alituweka huru. Tulikuwa wazinzi, tulikuwa waongo, tulikuwa sijui wachawi, Bwana akatoa. Hatukumbuki. Kwa sababu hiyo tunashindwa kuwahurumia wengine. Na kwa sababu hiyo unakuta hata ndani ya kanisa hakuna hali ya kusameheana, hakuna hali ya kuachiliana makosa kila mmoja kwa mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu hatukumbuki. Labda nikupe vifungu utazidi kuelewa zaidi. Tusome pamoja kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 18, sura ya 18 mstari ule wa 21 mpaka wa 34. Nianze ule mstari wa 21. Biblia inasema namna hii: Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata nami nimsamehe hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii anasema sasa, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Bwana Yesu asifiwe. Hii story Yesu anaisema baada ya kuulizwa na Petro kwamba ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba. Anamwambia sikwambii tu hata mara saba, hata saba mara 70. Alafu sasa Yesu anaona kama somo halijaingia, anamtolea mfano. Anamwambia kulikuwa na mtu aliyekuwa na watumwa wake. Kwa hiyo akataka kufanya hesabu. Akaletewa mtumwa mmoja kati ya wale na alivyopiga mahesabu akaona yule mtumwa anadaiwa talanta 10,000. Akamwambia lipa, vinginevyo nitauza mke wako, nitauza watoto wako, nitauza kila kitu chako, nichukue cha kwangu.
Yule mtumwa akalia sana na kuomba ahurumiwe, akamwambia nihurumie, nitakulipa, nihurumie. Bwana wake akashikwa na huruma, akamsamehe. Alipotoka baada ya kusamehewa, na yeye akamkuta mtu aliyekuwa anamdai, alikuwa anamdai dinari 100, akamwambia nilipe. Yule aliposhindwa akamshurutisha sana na kumtendea ukatili na jeuri. Kwa sababu gani alikuwa amemtendea ukatili na jeuri? Ni kwa sababu alikuwa amesahau, hakumbuki huruma alizohurumiwa yeye. Alikuwa hakumbuki kwamba na yeye alikuwa katika hali ya kudaiwa, lakini alihurumiwa. Laiti angekumbuka hali yake ya kudaiwa na kwamba alihurumiwa, asingeweza kumshurutisha huyu na kumfanyia ukatili na ujeuri. Lakini asante Yesu kwamba watumwa wake walimuona akifanya vile, wakaenda kumwambia mkubwa kwamba mbona yule mtumwa wako wewe umemhurumia, lakini yeye ameshindwa kumhurumia mdeni wake. Anasema akaitwa na akatupwa huko jela, anasema mpaka atakapolipa senti ya mwisho. Ndugu zangu, hii ndiyo hali iliyopo katika kanisa la Mungu hivi sasa, kwa sababu hatukumbuki kwamba sisi na sisi tulikuwa wenye dhambi, kwamba na sisi tulikuwa katika hali ya kutokusamehewa, tulikuwa ni wadeni wa dhambi, lakini tulimlilia Yesu Kristo aturehemu, tulimlilia Yesu Kristo atusamehe, na Yesu akatusamehe. Lakini kwa sababu ya kutokukumbuka hali yetu ya dhambi na jinsi ambavyo tulilia kuomba huruma na jinsi tulivyohurumiwa na Kristo, leo hii tunashindwa kuwasamehe wake zetu, tunashindwa kuwasamehe waume zetu, tunashindwa kuwasamehe wachungaji wenzetu, tunashindwa kuwasamehe Wakristo wenzetu. Tunawafanyia unyama kweli, tunawafanyia visa na maneno mazito mazito na ukatili wa ajabu, wakati mwingine na kuwafukuza na kuwasema vibaya. Kwa sababu gani yote hayo? Ni kwa sababu tumeshindwa kukumbuka kwamba na sisi tulikuwa katika hali ya kumkosea mtu mwingine, naye akatusamehe tulipoomba rehema. Jicho la Roho Mtakatifu limeona. Kuna mambo mawili hapa. Tunashindwa kuwasamehe wengine, lakini tunapoteza hali ya kuwahurumia wale wanaoteseka kwenye dhambi huko mtaani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafikiri sisi tulizaliwa tukiwa tumeokoka tu. Tunafikiri tulizaliwa tukiwa tu hatutendi dhambi. Hapana, na sisi tulikuwa tunateswa na kiburi, tulikuwa tunateswa na jeuri, tulikuwa tunateswa na ukahaba, tulikuwa tunateswa na ulevi, lakini kuna watu waliolia kwa ajili yetu. Kuna watu waliotoa fedha zao, mikutano ya injili ikafanyika, sisi tukaokoka. Kuna watu waliokuwa wanafunga na kumlilia Bwana, sisi tukaokolewa. Kuna watu walijitoa kwa Bwana kwa sababu walikuwa wanakumbuka kwamba na wao walikuwa ni watumwa wakati fulani, lakini Mungu akawatoa kwenye utumwa wa dhambi. Kwa sababu hiyo wanajua kwamba wanapata huruma juu ya wengine walio katika dhambi. Lakini leo hii ndani ya kanisa, kwa nini watu hawatoi fedha ya kusapoti mikutano ya injili? Kwa nini watu hawatoi sadaka ya kusapoti kununua vyombo vya huduma ili watu wakafanye kazi ya Mungu ya kuwatoa watu kwenye maisha ya dhambi na kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu? Kwa nini? Sio kwamba pesa hawana, sio kwamba hawana cha kumtolea Mungu, lakini mguso moyoni haupo, kwa Kwa sababu hawakumbuki kwamba na wao walikuwa kwenye utumwa wa dhambi, walihurumiwa. Mungu alitumia sadaka za wengine, maombi ya wengine, muda wa wengine kwa ajili ya wokovu wao. Lakini wao sasa wameokoka, hawataki kutumia fedha zao kwa ajili ya kuwaokoa wengine, hawataki kutumia muda wao kwa ajili ya kwenda kuwatoa wengine kwenye dhambi, hawataki kutumia sadaka yao ya mifungo ili kumlilia Mungu kuwatoa wengine kwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu wako kwenye comfort zone. Wanaona kwa sababu ndoa zao zimekaa kwa amani, basi hawataki kushughulika na kukomboa ndoa za wengine. Wanaona kwa sababu watoto wao wako tu namna hiyo, kwa hiyo hawataki kuwahurumia wengine walio nje ya kanisa. Jicho la Roho Mtakatifu limeona hiyo shida. Anasema hivi, tukumbuke hali yetu kabla hatujaokoka, kwamba na sisi tungeweza kufa na ukimwi tu, na sisi tungeweza kufa na maradhi ya ulevi na kila kitu, lakini Bwana alituhurumia kwa sababu alikuwepo mtu mmoja aliyelia, alikuwepo mtu mmoja aliyetuombea kwa Bwana. Bwana akatukumbuka tulipotubu dhambi zetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inasikitisha kwamba ndani ya kanisa watu wanakosana, hawasameheani. Watu wanakosana, hawasemeshani. Watu hawataki suluhu ndani ya kanisa. Wengine ni wachungaji, sisi ni wachungaji, hatutaki suluhu, lakini tutasimama madhabahuni, tutahubiri neno. Hatutaki suluhu, lakini tutakwenda mbele za Bwana, tutamwambia Bwana utusamehe, Bwana utusamehe. Biblia inasema namna hiyo. Sikiliza kwenye Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Maana yake anachosema ni nini? Anachosema kumbukeni kwamba na ninyi mlisamehewa. Na ninyi mlisamehewa. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yenu, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Sasa huwezi ukamsamehe mtu makosa yake kama umepoteza kumbukumbu kwamba na wewe ulisamehewa. Lakini unapokuwa na kumbukumbu ya kwamba na wewe ulisamehewa, ulihurumiwa, mimi nakwambia huwezi kusita kumsamehe nduguyo, haiwezekani. Niliona mahali fulani ilinipa uchungu sana. Binti mmoja alikuwa anawaomba watu msamaha, analia mpaka anatembea kwa magoti namna hii, wanamwambia hakuna, hatutaki msamaha wako. Ilinishangaza sana, ilinishangaza sana. Lakini shida ni nini? Shida ni kwamba hawa watu hawakumbuki kwamba na wao walikuwa ni wadeni wa Mungu na Mungu akawasamehe. Na Mungu akawasamehe. Ukikumbuka tu kwamba na wewe wakati mmoja ulikuwa katika hali ya kuwa mdeni wa dhambi na ulihurumiwa, ulipomlilia Bwana, Bwana alikusamehe. Kwa hiyo hali ile tunapoikumbuka, mimi ni nani nisiwasamehe wengine? Ni nani? Ndio maana ndugu zake Yusufu wakati wana mbwela mbwela wanamuogopa Yusufu, akaambia msiogope, mimi sio badala ya Mungu. Hapana, mimi sio badala ya Mungu, msiogope. Maana yake tusipowasamehe wengine, tunataka sisi kuchukua nafasi ya Mungu. Ndio maana yake tunataka kuchukua nafasi ya Mungu kwa sababu tumesahau hali yetu ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Mungu atupe neema ya kukumbuka kwamba na sisi tumesamehewa, kwamba na sisi tumehurumiwa, kwamba na sisi tulikuwa katika hali kama hiyo. Hiyo ikupe kuwasamehe wenzako unaoishi nao kanisani, lakini ikupe kuwahurumia wenye dhambi ambao wako nje ya kanisa. Ikibidi kutoa pesa yako ipeleke watenda kazi kwenda kuhubiri, fanya hivyo. Ikibidi kutoa pesa yako kununua vyombo vya kuhubiria watu wakahubiri, fanya hivyo, mtu wa Mungu, fanya hivyo. Kwa sababu Anasema watageukaje wale wasipohubiriwa? Watatubu vipi? Na watahubirije wasipopelekwa? Watahubirije wasipopelekwa? Lazima tupeleke watu kwa fedha zetu, kwa maombi yetu, waende wakawarejeshe wenye dhambi kwa Bwana Mungu wao. Hatuwezi tukawa na mguso wa kufanya kazi ya Mungu kwa namna hiyo kama hatutakumbuka kwamba na sisi tulikuwa tunateseka kwenye dhambi, kwamba na sisi tungeweza tukufa kwenye ulevi huko, lakini kuna watu walitoa sadaka zao wakasapoti Injili, tukahubiriwa, na ndio maana leo tuko kwenye mahali salama. Tuko mahali salama. Kuna watu walifunga, waliomba, walilia, Mungu akatutoa kwenye matope, matope ya uasherati, matope ya ulevi, akatutoa. Tukikumbuka hali hiyo, hatutasita kwenda mtaani, kwenda vijijini na kuwaleta watu kwa Bwana Mungu wao. Ndio maana anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Glory be to God. Apeleke watenda kazi, kwa sababu mavuno yako tayari, mavuno yako plenty, yako plenty. Anahitaji watenda kazi. Watenda kazi wataendaje wasipopelekwa? Ndio maana Mungu amekupa kazi, Mungu amekupa biashara, sio tu kwa ajili yako, na ni kwa ajili pia ya kazi yake iende mbele. Usijiangalie wewe tu, usijiangalie wewe tu. Amekufanikisha. Alimwambia Ibrahim, ninakubariki ili mataifa wajibarikie katika wewe. Ninakufanikisha ili usapoti kazi yangu, wenye dhambi waweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashindwa kufunga, lakini unaweza ukatoa sadaka yako. Unaweza ukatoa sadaka yako, lakini ukashindwa usiweze kutoa sadaka ukaweza kufunga. Unaweza usiweze sijui kutoa sadaka kufunga, lakini ukaenda we mwenyewe. Unaweza usiweze kwenda we mwenyewe ukanunua vyombo ukasapoti watumishi wa Mungu wakaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo lilikuwa ni jambo la tano. Jambo la sita, tukumbuke wale waliokuwa wakituongoza. Tukumbuke viongozi waliokuwa wanatuongoza. Tukumbuke viongozi wanaotuongoza. Tukumbuke viongozi. Kama kuna jambo ambalo hatupaswi kulisahau ni kukumbuka viongozi wanaotuongoza. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Waebrania sura ya 13 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia juzi, kitabu hiki cha Waebrania kiliandikwa purposely kwa ajili ya kuwatia moyo Wayahudi waliokuwa wamemwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Na hawa Wayahudi walikuwa wanapita kwenye changamoto za imani, walikuwa wanapita kwenye mateso makali, dhiki. Kwa hiyo wakawa wanashawishika kurejea nyuma, kuiacha imani. Wakawa wanataka kwenda kwenye mafundisho manyonge ya Kiyahudi ya kuchinja chinja tena mbuzi na vitu kama hivyo. Walikuwa wanataka kumwacha Kristo. Walikuwa wanataka kumwacha Kristo. Na ndio maana kitabu hiki kimenena sana habari ya superiority Ya Jesus Christ over a lot of things. Superiority ya Yesu Kristo dhidi ya Moses, superiority ya Yesu Kristo dhidi sijui ya sadaka zile zilizokuwa zikitolewa kule, superiority ya Yesu Kristo dhidi ya malaika, superiority ya ukuhani wa Yesu Kristo dhidi ya ukuhani wa Haruni. Imemfunua Yesu katika ubora wake, katika ubora wake kuliko malaika, kuliko Haruni, kuliko Musa, sijui kuliko dhabihu gani. Yaani yeye anakuwa ni bora bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anawaambia hawa watu, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, wakumbukeni kwa kuangalia mwisho wa imani yao, mwisho wa imani yao, wale waliokuwa wakiwaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Manake kwa nini mnataka kurudi nyuma? Igeni imani yao, chunguzeni mwisho wao ulikuwaje. Sasa nisikilize kwa makini. Hapa kuna jambo Roho Mtakatifu anataka tulijue sana, especially kwa ajili ya viongozi waliopewa au tuliopewa dhamana ya kulihubiri neno la Mungu. Kuna kundi, yani kiongozi, Mungu anapokuchagua kuwa kiongozi wa kuongoza wengine kwa habari ya kunena neno lake la uzima, wewe unakuwa kama alama kwa wengine. Wewe unakuwa kama point of reference. Kwa hiyo watu watakufuatilia namna hii, kundi kubwa la watu litakuangalia wewe. Kwa hiyo unatakiwa uache legacy, uache kitu ambacho watu hata ukifa wakiuangalia mwisho wa maisha yako wanasema huyu alikuwa baba yetu, mwisho wake ulikuwa mzuri, alienenda namna hii, alifanya namna hii. Kwa hiyo unakuwa wewe ni alama. Lakini shetani anapiga sana viongozi kwa sababu hataki waache alama kwa kizazi kinachokuja. Anapiga viongozi. Kwa hiyo wanakuwa au anataka tuwe na mwisho ulio mbaya, ili wanaokuja wanasema mbona fulani alishindwa, mbona fulani hakufika popote, mbona fulani alijidai amemwamini Kristo hakufika popote. Kwa hiyo anapiga viongozi kwa nguvu zake zote ili kukifanya kizazi kinachokuja kikose legacy, kikose nyayo za kufuata, kikose mtu wa kumwangalia na kumfuata. Uwe kiongozi kwenye ndoa, uwe kiongozi kwenye familia, uwe kiongozi kanisani, uwe kiongozi mahali popote pale, shetani atapiga, atakupiga ili usiwe na mwisho mwema. Ndio maana kama kuna maombi ninamwomba na kumliliaga Mungu wangu kwamba ninaomba mwisho mwema katika ndoa yangu, ninaomba mwisho mwema katika utumishi wangu, ninaomba hayo mambo mawili, nimalize salama, nimalize salama. Kwa sababu shetani akisha kupiga kwenye ndoa namna hii, alafu ukasema tunaachana, tunaachana, ukaacha namna hiyo, maana yake ni rahisi sana, yaani watoto wako watumie nguvu ya ziada watakapokuja kuoa kupinga swala la kuachana, watumie nguvu ya ziada. Vinginevyo sema hata baba mwenyewe alishindwa, mimi ni nani bwana? Hata mama mwenyewe alishindwa, aliolewa sijui na wanaume wangapi, mimi ni nani bwana? Kwa hiyo kama kiongozi umeacha legacy mbaya, umeacha legacy mbaya. Ukija kwenye upande wa imani ndivyo hivyo hivyo, watu wasema hata fulani alishindwa bwana, hata fulani hakuweza bwana. Kwa hiyo shetani anapambana. Kwa hiyo ni maombi yetu kwa Mungu kwamba atusaidie sisi viongozi, atulinde, atutetee. Vita yetu ni kali, kwa sababu shetani hataki tuache legacy kwa kizazi kinachokuja. Wakiuangalia mwenendo wetu wajifunze, waseme hakika Undole alikuwa ni mmoja kati ya watu waliotetea imani. Amelala lakini aliishi imani, amekwenda kwa Bwana lakini aliitetea imani. Tuache hiyo legacy kwa vizazi vinavyokuja. Ndio maana nawaambia hapa, wakumbukeni wale waliowaongoza, wakumbukeni.
Kwa kuangalia mwisho wao. Mwisho wao ulikuwa kuwaje? Waangalieni kwamba mwisho wao ulikuwa mzuri. Wakina Petro mwisho wao ulikuwa mzuri, wakina Paulo mwisho wao ulikuwa mzuri, wakina Yakobo mwisho wao ulikuwa mzuri, wakina Ibrahim mwisho wao ulikuwa mzuri. Waangalieni waliokuwa wanawaongoza, muige mwisho, muangalie mwisho wao ulikuwaje, muige, mfuate imani zao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema igeni imani yao, igeni imani yao. Lakini kwa kuuchunguza sana mwisho wao, walimaliza malizaje? Walimaliza malizaje? Ndio maana tumuombe Mungu, watoto wangu, kama Mungu amekufanya wewe ni kiongozi, baba wa familia, hebu muombe Mungu kwamba ung'ang'ane uwe na mwisho mwema. Kama wewe Mungu amekuweka mama wa familia, ng'ang'ana uwe na mwisho mwema, ili uache alama za kizazi kinachokuja kufuata, alama zako kusema baba alikuwa mstahimilivu sana, baba alikuwa mcha Mungu sana, baba alikuwa mtu wa maombi sana, mama alikuwa mstahimilivu, mama alikuwa ni mtu anayempenda Mungu, mama alikuwa ni mtu wa maombi, mchungaji wetu alikuwa ni mchungaji mwenye huruma, mchungaji wetu alikuwa ni mchungaji anayempenda Bwana, mchungaji wetu alikuwa ni mtu wa maombi. Oh, yule baba alikuwa ni mcha Mungu. Tuache alama, tuache legacy kwa kizazi kitakachokuja, na hatutaweza kufanya hivyo isipokuwa Mungu ametusaidia kwa kutupa neema ya kukumbuka wale waliotuachia imani, wale waliokuwa wakituongoza. Leo hii mzee Moses Kulola amelala, lakini tukiutazama mwisho wake tunasema oh, alivipiga vita vizuri vya imani yule baba, alihubiri Injili, aliikana nafsi yake, ametuachia alama. Tukimtazama namna hii hatuchoki, unajua tunapata nguvu ya kwenda mbele. Tukimtazama Reinhard Bonnke, oh, alikuwa analala kama ndege tu, leo yuko Kongo, sijui kesho yuko Tanzania, kesho kutwa. Alivipiga vita vizuri vya imani, mwisho wake umekuwa mwisho mwema, amelala katika Bwana. Tukimtazama namna hii, ona sisi tunasikia kuipigania imani, tunasikia kumcha Bwana, hatusikii kukata tamaa, tunasikia kusonga mbele. Tukiwakumbuka wakina T. Osborne walivipiga vita vya imani, name them, wako wengi. Anasema tuwakumbuke, tuwakumbuke wao waliotuongoza, waliotutangulia katika imani. Tukishindwa kuwakumbuka tutakata tamaa, maana tutakosa mahali pa kujifunza, tutakosa mahali pa kujifunza, tutakata tamaa, tutakata tamaa. Tukikata tamaa tunaweza tukaiacha imani. Roho Mtakatifu jicho lake limeona, limeona. Wengi tunapotea, viongozi wengi tunapotea hapa, watu wengi tunapotea kwa sababu hatuna mtu tunayemkumbuka kama kiongozi aliyesimama mbele yetu na kutuachia nyayo za kufuata. Hatuna, hatukumbuki. Inawezekana wapo lakini hatukumbuki. Anasema wakumbukeni, wakumbukeni waliokuwa wakiwaongoza. Hauwezi ukataja mafanikio ya Injili kwenye taifa hili ukamwacha mzee Kulola. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Huwezi ukanena mafanikio ya Injili kwenye bara la Afrika ukamwacha Reinhard Bonnke, haiwezekani. Na wengine wengi tu ambao wamelala, wametuachia legacy. Tukiwakumbuka wale, mimi nakwambia hatukati tamaa. Tukiwakumbuka wale, tunasikia kujikana nafsi zetu na kwenda mbele katika utumishi wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Ni wazee waliopata tabu. Mzee Kulola aliwahi kupigwa, nasikia kwenye historia, mpaka mguu wake akapata kilema cha mguu kwa sababu ya kuitetea Injili, kwa sababu ya Injili, lakini bado aling'ang'ana, hakukata tamaa, hakukata tamaa. Huenda hata mke wake labda alikuwa anamwambia, kwa nini unapigwa mpaka unataka kupoteza viungo vyako? Lakini baba yule alisimama imara katika Injili. Anasema tuwakumbuke wale waliotuongoza, waliokuwa wakituongoza, kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Kwa sababu anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Maana yake yule Yesu aliyomfuata wakina Moses Kulola ndio huyo huyo juzi, jana, Leo na hata milele, habadiliki. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukata tamaa. Kama aliwapigania wao, atatupigania na sisi, atapigania na kizazi chetu. Kama aliwapigania wao, atatupigania na sisi, atawapigania na watoto wetu. Ndio maana lazima tuwaachie watoto wetu mahali pa kukanyaga, tuwaachie nyayo watakazofuata kama sisi tunavyomfuata Kristo. Tuliachie kanisa linalokuja, kizazi kinachokuja mahali pa kukanyaga. Ndio maana Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ninakufa lakini ninawaachia legacy. Ninakufa lakini imani ninailinda. Mwendo nimeukamilisha. Ninamiminwa, kuna kitu nimewaachia cha kukifuata. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Waliishi maisha matakatifu, waliishi maisha ya kujikana, waliishi maisha ya kutokupendapenda anasa, waliishi maisha ya maombi, waliishi maisha ya kuthamini neno la Mungu. Oh, walijikana. Tuuchunguze sana mwisho wao hawa waliokuwa wakituongoza. Haleluya kwa mwana kondoo. Wewe leo unamwangalia nani? Unamwangalia nani? Unamwangalia kiongozi yupi? Nasema tena, Mungu atusaidie. Tunakuwa na kizazi kisichoheshimu wala kujua utakatifu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi viongozi tumeyumba kwenye utakatifu wa Mungu, tumeyumba. Kwa hiyo legacy tunayoiacha ni ya uchafu uchafu na kuwaonyesha kizazi kinachokuja kama vile kuishi maisha matakatifu haiwezekani. Hapana, kuishi maisha matakatifu inawezekana kwa msaada wa Yesu Kristo. Lazima kama viongozi tunaotangulia mbele tuonyeshe, tuache hiyo legacy, watoto wetu wajue tutakuwa watakatifu kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Glory be to God. Shetani anashambulia sana hilo eneo sana, lakini Mungu atuhurumie, atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa niingie kidogo kwenye vitu vile ambavyo ukivikumbuka vitakuwa vina shetani anavitumia kudumaza na kuharibu imani yako au na mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu kumbuka, tumesema kumbukumbu ni lango la kumfanya aidha Mungu aje akusaidie. Na nilikwambia hiyo katika siku zilizopita. Anawaambia Nehemia anawaambia watu wake, mkumbukeni Bwana Mungu wenu mwenye kuogofya, mkumbukeni nguvu zake na ukuu wake, ili mkawapiganie watoto wenu, wake zenu, taifa lenu. Msipomkumbuka, mnamnyima Mungu mahali pa kupitia kuwasaidia. Mkimkumbuka, mnafungua mlango apite aje kuwasaidia. Na shetani anatumia kumbukumbu kama lango la kuja kwako na kudhoofisha imani yako. Kwa hiyo nini unakumbuka kinajalisha sana. Leo tumemalizia mambo ambayo Mungu anataka tukumbuke ili kumfungulia yeye mlango. Lakini tunaanza leo na kesho mambo ambayo hatutakiwi kuyakumbuka, kwa sababu tukiyakumbuka yatamfungulia shetani mlango na kudhoofisha imani yetu. Sasa tunaposema kutokuyakumbuka, maana yake ni kwamba yasiwe na uwezo wa kukuathiri wewe yanapoteremka kwenye ndani yako. Yawe kama vitu vilivyokufa, yasiwe na uwezo wa kuleta matokeo hasi, yasiweze kuwa kukubadilisha ukaenda katika hali ya kudhoofika na kupoteza mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu cha kwanza cha kutokukumbuka ni dhambi zako zilizopita au dhambi zako ulizokwisha kuzitubia. Dhambi zako zilizopita ambazo umekwisha kuzitubia, sio dhambi zako zilizopita ambazo hujazitubia. Dhambi zako zilizopita ambazo kimsingi umekwisha kuzitubia, usizikumbuke. Kwa sababu gani?
Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 8 mstari wa 12. Huyu ni Mungu anasema. Mungu anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka. Na dhambi zao sitazikumbuka. Kwa sababu anajua athari ya kukumbuka dhambi zilizopita. Isaya 43 mstari wa 25, 43:25 anasema mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitakumbuka dhambi zako. Nafuta alafu sitakumbuka. Mungu anajua kuwa kazi ya dhambi ni kuleta uharibifu. Huwezi ukasamehe alafu ukaifanya hiyo dhambi ikujie tena, kwa sababu tulisema kukumbuka ni kujiwa na fikra ya tukio ambalo limekwisha kupita. Kwa hiyo unapokumbuka dhambi zilizopita, maana yake unajiwa tena na fikra. Unajiwa tena na fikra, maana yake ile dhambi inakutengenezea mazingira, unakuwa kama ndio umeifanya leo. Kumbuka nilikwambia, nilikutolea ule mfano wa mtoto wangu. Baba yangu amekufa miaka miwili iliyopita. Baada ya mwaka mmoja akakumbuka, analia. Tunamwambia vipi? Anasema namkumbuka babu, nimemkumbuka babu. Kwa nini? Kwa sababu amejiwa tena na fikra za babu yake siku ya msiba. Kwa hiyo ile hali ikaonekana kama ndio msiba, ndio kama uko saa hiyo. Kwa sababu gani? Yaani msiba kama ndio mbichi, kwa sababu imemleta tena kwenye yale mazingira. Ndio maana ukikumbuka dhambi zako zilipopita, yani unajiwa tena na fikra, maana yake unatengenezewa hali ya wewe kama kujiona tena ni mdhambi kama ulivyokuwa wakati ule. Wakati kumbe ulishatubu, ulishasamehewa, mambo yalishafutwa na Mungu hakumbuki. Lakini shetani anaibua, Mungu kasahau, ila anakukumbusha wewe. Kama Mungu, ndugu zangu, akisamehe, anafuta, alafu haruhusu kujiwa tena na fikra kwamba kama kuna mtu alimkosea, maana yake ile dhambi inakosa nguvu ya kumfanya Mungu akuadhibu wewe. Hata ikiendaenda inakosa nguvu kwa sababu haikumbuki tena, haikumbuki tena kwa sababu alishaifuta. Kwa hiyo kama umetubu makosa yako kwa Mungu, shetani huwa ana tabia ya kukukumbusha kumbusha, ya kukumbusha kumbusha. Ndio maana huwa nawaambia watu, mwenzako iwe kwenye ndoa, kwenye mahusiano, wapi, akikuomba msamaha ametubu, usije ukamkumbusha tena hiyo kwamba ulifanya, yaani wewe utakuwa ni rafiki wa shetani, kwa sababu unataka kumtengenezea mazingira ajione tena yuko kama kwenye ile dhambi, wakati alishatoka kimsingi, alishatoka. Kwa nini umrudishe tena huko kama Mungu amefuta na kusahau? Wewe kwa nini ukumbuke na kukumbusha? Kwa nini unataka kutengeneza vidonda ndani ya huyo mtu? Unataka kumtengenezea hali gani? Ndio maana wakati nakuwa tunafundishwa mambo ya imani, kuna mtu mmoja aliwahi kutoa mfano akasema kuna watoto wawili walikuwa wameachwa na mama yao. Walikuwa wameachwa na mama yao wafanye shughuli za nyumbani za usafi. Yule mtoto mmoja wakati anaosha vyombo akavunja sijui ni glasi au nini, lakini wakakubaliana na kaka yake kwamba wasije kusema kwa mama. Kwa hiyo ikapita siku ya kwanza, mama akaondoka akamwambia, wewe utafagia hapa na wewe sijui utaosha vyombo utafanya nini. Mama akaondoka. Yule mkubwa akamwambia mdogo wake, utafanya hizi kazi zote wewe. Sasa mimi sifanye. Pia wewe nitakuja kumwambia mama ulivunja glass. Yule kijana anasema basi, anafagia, anaosha vyombo, kazi zote anafanya. Kaka yake kakaa pale. Kesho yake Mama anamwambia naondoka, wewe utafanya hiki, wewe utafanya hiki. Mama akiondoka anamwambia utafanya hizi kazi zote. Ah, kaka jamani, kaka pia we nitakuja kumwambia mama ulivunja glasi. Yule mtoto ananywea namna hii, anarudi. Sasa mama alivyorudi jioni, yule mtoto akajipeleka mwenyewe, akamwambia mama, nilikuwa naosha vyombo. Nilikuwa naosha vyombo. Mama akamwambia nini? Nilikuwa naosha vyombo nikavunja glasi. Leo mama akamwambia basi mwanangu, basi ni bahati mbaya basi. Kaka yake hajui kama alikuja kuomba msaada. Kesho yake mama akamwambia wewe utafanya hiki na wewe utafanya hiki, mimi naondoka. Kaka yake akamwambia wewe utafanya hizo. Akamwambia kwenda, kwenda. Usinitishe, kwenda. Kwa sababu gani? Alipata nguvu kwa sababu dhambi zake hazikumbukwi tena. Amezipeleka mahali sahihi, zimefutwa, hazikumbukwi tena. Kwa hiyo wewe mtu ukishatubu dhambi zako, hata shetani, hata mume wako, hata nani akikuletea letea, mwambie kwenda na hayo mambo, mimi alishakwisha, alishapita, unanikumbusha kumbusha nini? Yamekwenda hayo, ni ya kwako, ya kwako. Mimi alishakwisha hayo, wala siyajui, usiniletee tena. Ukiniletea unataka yanivae tena, mimi nilishayavua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine tunavalishana sisi wenyewe mambo ambayo yalishapita. Mimi nilishayavua, wewe unanivalisha ya nini? Wewe unanivalisha ya nini? Unamsaidia shetani kazi sasa. Mungu kayafuta, mimi nimeyavua, wewe unakuja unanikumbusha ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye kanisa tunavalishana mambo haya. Alifanya, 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 alifanya. Bwana ametubu, Bwana amemrehemu, tumtie moyo, tugange yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Ezekiel, sura ya Ezekiel sura ile ya 20, Ezekiel sura ile ya 20 mstari ule wa 43. Anasema namna hii, anasema na huko mtazikumbuka njia zenu na matendo yenu yote ambayo mmejitia unajisi kwayo, nanyi mtajichukia katika macho yenu wenyewe. Unapokumbuka uovu wako, unapokumbuka au mambo yale ambayo umeyatubia, shetani anapokuletea ndani yako kunaingia hali ya kujichukia, japo umesamehewa, lakini unaingia hali ya kujichukia, hali ya kujikataa. Na hata yule anayekukumbusha ni kwa sababu akikumbuka anakukataa, anakuchukia, ndio maana anakukumbusha ili na wewe ujichukie. System hii inavyofanya kazi, watoto wangu, very powerful. Unapokumbuka dhambi zako ulizokwisha kusamehewa, hali yako ya kujichukia inakujia, unaanza kujihukumu, unaanza kujiona kama mwenye dhambi ambaye kama vile hujasamehewa. Hali ya kujichukia na kujihukumu inapokutawala, unapoteza ujasiri. Unapoteza ujasiri. Unapoteza ujasiri. Na hata watu wanapokuwa kwenye mahusiano wamekoseana, mke na mume, ukiona mke anamkumbusha mume au mume anamkumbusha mke, ujue anataka kumpotezea ujasiri. Akishakumbushwa tu sasa anakuwa mnyonge. Sasa utafanya nini? Utafanya nini? Kwa hiyo unakuwa mpole tu. Kwa hiyo amepata fimbo ya kukutandikia. Kama ndio mchungaji, kidogo tu ametaja ile dhambi yako, kidogo tu kataja, yaani anataka ukose ujasiri. Kuna kiongozi mmoja wa dini alikuwa na kundi kubwa la wachungaji. Kwa hiyo yeye huwa hatafuti utakatifu wa wachungaji. Yaani akifika kwenye mtaa namna hii, anachouliza ni dhambi ya mchungaji. Kafanya nini? Kafanya nini? Kafanya nini? Haulizi mambo mazuri. Kafanya nini? Kafanya nini? Anayachukua yale mabaya, anapanda nayo ofisini. Sasa ngoja mchungaji uinue pua kidogo tu. Sema anakuitia wazee wako wa kanisa. Hebu semeni alifanya nini huyu? Kwa hiyo mchungaji anakosa confidence kabisa. Badala ya kutumia makosa ya mchungaji kumuimarisha, Kumtia moyo, kumwambia usifanye hivi tena, njia ni hii. Anatumia yale kumdhoofisha, ili wachungaji wasiwe na maneno ya kumpa challenge, ya kumpa changamoto kama mkubwa. Kwa hiyo anatafuta madhambi yao ili aweze kuwakandamiza. Hapana, hiyo sio sawa, sio sawa. Angekuwa kufanya hivyo angekuwa Yesu Kristo kwa Petro, lakini Yesu hakufanya hivyo. Petro alimkana, Petro alimkana, lakini bado alimtia moyo, bado alimuimarisha. Hakutumia ile dhambi kama fimbo, alimwambia hapana, bado naona vitu vizuri ndani yako, bado naona mambo mazuri ndani yako. Alivyomtia moyo, mpaka leo tunasimama na nyaraka za Petro. Inawezekana kosa lilofanya mme wako, kuna mazuri mengine mengi tu ndani. Usiangalie ule ubaya alafu ukashindwa kuyaona yale mazuri. Kosa lilofanya mke wako, sawa, limepita, ametubu, limekwenda. Kuna mazuri mengi ndani yake, yatazame hayo, twende mbele. Kosa alilofanya waumini wako usishikilie hapo tu, bado wana mambo mazuri ya kumfanyia Mungu wao. Watie moyo, wape imani, waweze kwenda mbele. Glory be to God. Kosa alilofanya mchungaji wenu isiwe sababu ya kumfanya yale mambo mazuri yaliyo ndani yake yasionekane tena kwa ajili ya Bwana. Hapana, mtieni moyo, mtieni moyo aweze na yeye kutubu, kurejea kwa Bwana, ili aweze kuyafanya yale mazuri ambayo Mungu ameweka ndani yake. Haleluya kwa mwana kondoo. Lazima tujue kutibu majeraha kila mtu kwa mwenzake, lakini tusiongezee majeraha kwa yale ambayo watu wameshayapata mengine, tunawaongezea mengine. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 anasema mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri, tuna ujasiri. Lakini shetani anataka kututengenezea kila wakati hali ya kuhukumika ndani, ili tupoteze ujasiri wa kumtumikia Mungu, tupoteze ujasiri wa kwenda kwa Baba, tupoteze ujasiri wa kukaa kama wanaume ndani ya nyumba, tupoteze ujasiri ya mama kukaa kama mama ndani ya nyumba. Anasema mioyo yetu isipotuhukumu, tunao ujasiri. Tunao ujasiri. Kwa hiyo shetani atakachofanya ni kukutengenezea mazingira kila wakati ya kuhukumika ndani, alafu unapoteza ujasiri. Huwezi kuomba tena, huwezi kumtumikia Mungu tena, huwezi, umekaa tu na unakufa moja kwa moja, unakufa, unadumaa katika imani. Watu wengi sana walikuwa wanamtumikia Mungu vizuri, walikuwa wanamcha Bwana vizuri, wakateleza kidogo hivyo, wakakaa hapo na mpaka kesho wamebaki na hali ya kujihukumu, hawataki kuinuka na kujikunguta mavumbi namna hii na kwenda mbele. Wamekaa hapo na kujihukumu. Kwa sababu hiyo, hata mambo mazuri Mungu aliweka ndani yao na yenyewe yanakufa, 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 wanazidi kuharibika. Hapana, hapana, simama tena, simama tena, jikungute mavumbi, mwambie Bwana, Bwana, nijilie mara nyingine tena, nijilie. Nimekutenda dhambi sawa, nimetambua kosa langu, nimejutia maovu yangu, nimegeuka. Oh Bwana, unaposhuka Tanzania kwa kuleta uamsho, miongoni mwa watumishi utakaowatumia, mimi nifanye mmojawapo, Bwana, hata kama nilikukana, hata kama nilikwenda kinyume, lakini sasa nimejitambua. Utakaposhuka katika taifa hili na kuleta uamsho miongoni mwa watumishi utakaowatumia, oh Bwana, nifanye mimi kuwa mmoja wao, nifanye mimi kuwa mmoja wao, Bwana, wa kubeba hiki kitu cha uamsho. Haleluya kwa mwana kondoo. Utakaposhuka kwenye taifa hili na kuimarisha ndoa za wengine, ninaomba unifanye mimi ndoa yangu iwe kama ishara, iwe mahali ambapo wengine watajifunza. E Bwana, hayo ndiyo yawe maombi yetu, watoto wetu, maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Lazima wakati shetani anaharibu ndoa nyingi, lazima tumuombe Mungu asimamishe ndoa zingine ziwe kama mfano, ziwe kama ishara, watu wakiziangalia namna hii waweze kupata kitu cha kujifunza, waweze kupata kitu cha kuelewa na kukanyaga na kwenda mbele. Glory be to God. Lazima Mungu atupe watu walioweza, watu walioshinda, ili tuweze kujifunza kutoka kwao. Haleluya kwa mwana kondoo Jesus.
Yote namtolea Yesu, nami napewa sasa, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yote kwa Yesu, yote kwa yote kwa Yesu. 52. Yote kwako e Mwokozi, natoa sasa. Beti ya pili. Yote namtolea Yesu na inamia pake, nimeacha na anasa kwako Yesu nipoke. Yote kwa yote kwa Yesu, yote kwa yote kwa Yesu. Haleluya, yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako, nipe roho yako Bwana, nilinde daima. Yote kwa yote kwa Yesu, yote kwa yote kwa Yesu. Haleluya, yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi kwa sifu jina lake. Yote kwa yote kwa Yesu, yote kwa yote kwa Yesu. Haleluya, yote kwake e Mwokozi natoa sasa. Yote, yote, yote kwa yote kwa Yesu, yote kwa yote kwa Yesu. Haleluya, yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, asante kwa sababu jicho la Roho Mtakatifu limeona, e Bwana mabwana, shida yetu, e Mfalme wa falme, ya kutokukumbuka, e Bwana, ya kwamba na sisi tulikuwa wenye dhambi, ya kwamba na sisi tulisamehewa, ya kwamba na sisi tulikuwa wadeni. Oh Bwana, hali ya kutokukumbuka imetufanya Bwana ndani ya kanisa tushindwe kusameheana. E Bwana mabwana, ndani ya kanisa tumekuwa tukilipiziana kisasi, ndani ya kanisa tumekuwa tukilipiziana mabaya. E Bwana, ni kwa sababu ya hali yetu ya kutokukumbuka kwamba Bwana wewe ulitusamehe, kwamba Bwana wewe ulituhurumia. Wachungaji kwa wachungaji tumeshindwa kusameheana. Oh, Wakristo kwa Wakristo tumeshindwa kuhurumiana. E Bwana, kwa sababu tumeshindwa kutambua na kukumbuka ya kwamba Yesu wewe ulilipa deni. Kuna wakati kwamba na sisi tulikuwa wadeni, lakini tulisamehewa, lakini tulihurumiwa. E Bwana, tazama kwenye ndoa, mke hataki kumsamehe mume, mume hataki kumsamehe mke. Oh, watu hawataki suluhu. Baba, tunaomba toba na rehema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, ukaondoe ugumu wa mioyo e Bwana ndani ya maaskofu, ukaondoe ugumu wa mioyo ndani yetu wachungaji, ukaondoe ugumu wa mioyo ndani ya Wakristo e Bwana. Baba, jambo la msamaha likapate nafasi e Bwana, jambo la kuwasamehe wengine na kuwahurumia likapate nafasi e Bwana, kwa sababu na sisi tulikuwa wadeni siku moja, kwa sababu na sisi tulikuwa wenye dhambi siku moja. Oh, achilia mzigo ndani ya kanisa wa kuwahurumia wenye dhambi e Bwana. Baba, umetubariki, tunaomba mfalme wa wafalme ukatupe neema ya kutoa fedha zetu kwa ajili ya kuweka mikutano ya Injili na kuwaleta wenye dhambi e Bwana kutoka kwenye ulevi kuja kwako e Bwana, kutoka kwenye giza na kuingia nuru yako ya ajabu. Tunaomba uinue watu watakaofunga, tunaomba uinue watu watakaolia, tunaomba uinue watu watakaoomba, tunaomba uinue watu watakaojitoa na kujitolea e Bwana mabwana, kufacilitate e Bwana kazi yako. Oh, maana ni saa ya mavuno, maana ni wakati wa mavuno e Bwana. Bariki watoto wako na wajulishe kwamba umewabariki e Bwana kwa ajili ya kuifanya kazi yako, kwa ajili ya kuyatenda mapenzi yako. Oh Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, tunawaombea viongozi wa imani ambao Bwana umewainua katika nyakati za leo. Tunawaombea wachungaji, tunawaombea maaskofu, tunawaombea wainjilisti, tunawaombea mitume, tunawaombea manabii, tunawaombea walimu ambao Bwana umewatanguliza mbele, ili kundi kubwa e Bwana likiwatazama wao, kundi kubwa Bwana likitutazama sisi, kuangalia mwenendo wetu e Bwana, wapi tunakanyaga, nini tunasema na kitu gani tunafanya kwa ajili ya Bwana. Oh Yesu, tuhurumie, tusaidie tuweze kuacha legacy kwa kizazi kinachokuja kwa habari ya mambo ya imani, kwa habari ya mambo ya utumishi. Oh Baba, watumishi wako tumepoteza utakatifu, tumepoteza ujasiri, tumepoteza Bwana mabwana hali ya kukucha wewe. Kwa sababu hiyo e Bwana, tunaacha alama gani kwa kizazi kinachokuja? Oh Yesu, tunakushukuru. Wako watu uliowatangulia wametuachia e Bwana alama. Wakina Petro wametuachia alama, wakina Paulo wametuachia alama, wakina Reinhard Bonnke wametuachia alama, wakina Moses Kulola wametuachia alama. Oh Mungu wetu, tupe neema na sisi kwa wakati wetu tukaishindanie imani e Bwana, tuache alama kwa vizazi vinavyokuja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Oh, ponya viongozi wa kanisa, ponya kanisa lako e Bwana, inua kizazi cha viongozi ambacho Bwana kitaliheshimu jina lako na kuacha alama kwenye nyakati zetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh Bwana, utuepushe na nguvu za adui. Shetani ametutegea mitego kuharibu utumishi wetu, kuharibu uongozi wetu, lakini Bwana tumekutumainia wewe Mungu uliye hai. Oh Yesu, katika jina la Yesu. Oh Yesu, katika jina lako takatifu. Shetani anaharibu viongozi wa familia ili watoto wakose mahali pa kujifunza, ili watoto wakose mwelekeo. Baba, tunakataa, tunaomba uponye wa baba katika ndoa zao, tunaomba uponye wa mama katika ndoa zao. Baba, lile tunda la uvumilivu liko wapi Baba? Lile tunda la umoja na amani liko wapi Baba? Tunaomba ya Bwana kwa wanandoa, Baba tupe kuvumiliana, Baba tupe kupendana, ndoa Mwana kondoo, na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunakumbuka taifa letu la Tanzania. Baba Mtakatifu, mwaka huu ni uchaguzi, e Bwana, wa serikali za mitaa. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, wewe unamkweza yule umtakaye na unamuondoa kwenye madaraka yule usiyemtaka. Tunaweka Bwana taifa letu chini ya mamlaka yako. Tunaomba e Bwana, viongozi wote e Bwana tutakaokwenda kuwachagua wawe viongozi wenye hofu ya Mungu, wawe viongozi watakaowekwa na wewe, wawe viongozi e Bwana watakaolicha jina lako, watakaolipenda taifa lao na kuwajali wa Tanzania na kushughulikia matatizo ya Tanzania. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, oh, tunaomba kwa ajili ya uchaguzi Bwana mabwana ulio mbele yetu. Tunakataa Bwana roho za machafuko, tunakataa roho za udanganyifu, tunakataa roho Bwana za uovu. Tunaomba e Bwana mabwana, haki yako ikasimame e Bwana, neema yako ikasimame na kutuongoza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hili ni taifa ulilolichagua e Bwana kwa ajili ya haki yako wewe mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Bwana mpe ujasiri wa kutekeleza demokrasia. Baba mlinde rais wetu e Bwana. Baba mpiganie mfalme wa wafalme. Baba mpe hekima na utulivu e Bwana. Mambo mengi yanamsonga, lakini Mungu mtakatifu usimuache e Bwana, maana pasipo wewe hawezi, pasipo wewe Bwana hawezi. Mpe washauri walio wazuri, mpe washauri walio wema. Tunakataa mashauri ya giza kwake kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu, Bwana wabariki wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Bariki kanisa e Bwana, tusimame kwenye zamu yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, asante. Tunapotoa sadaka zetu jioni ya leo, Bwana mbariki kila mmoja, mfalme wa wafalme. Na tunapoelekea majumbani kwetu, tunaomba upako wako na neema yako ikaambatane pamoja nasi e Bwana. Baba, siku ya kesho ambayo tumebakiza, siku ya mwisho ya kumalizia semina yetu, tunaomba e Bwana utukufu wako, nguvu zako na neema yako e Bwana, zikashuke juu yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen.